Padri mmoja wa Katoliki na wafanyakazi kadhaa wa dayosisi kuu ya Cologne nchini Ujerumani wamegundulika kutumia kompyuta za kazini kuperuzi kurasa zenye picha za ngono. Vyombo vya habari vya nchini Ujerumani vimeeleza kuwa kompyuta hizo zimeonyesha kuwepo kwa takribani majaribio 1000 ya kutizama kurasa hizo, jambo ambalo ni kinyume na sheria za dayosisi. Taarifa hizo zilijulikana mwezi uliopita wakati dayosisi kuu ilipokuwa ikifanya majaribio fulani kwenye mifumo ya usalama. Majaribio hayo hayakulenga kuchunguza tabia za wafanyakazi wake. Mmoja kati ya watu 15 waliotambulika kutembelea kurasa hizo ni padri mkuu. Askofu Mkuu Rainer Maria Woelki ameeleza kusikitishwa kwake na taarifa hizo na ameamuru uchunguzi wa haraka ufanyike ili kuweza kuwashughulikia wahusika. Vilevile Askofu Woelki amesema kujulikana kwa wahusika kutasaidia kuondoa wasiwasi na kuhisiwa kwa watu wengine ambao hawahusiki. Kutizama pornography kwenye kompyuta za dayosisi kuu kulishapigwa marufuku kama ilivyozuiliwa kutizama taarifa zinazohusiana na dawa za kulevya na vurugu zinginezo. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube.